Baada ya mahakamani nilikutana naye Nay wa Mitego katika studio zake pale Sinza Kijiweni cha Free Nation, studio zinaitwa Free Nation, na nikazungumza naye kwa utulivu kabisa. Cha kwanza nitaka kujua amewaza nini wakati anatunga wimbo huu.
Nadhani sanaa nadhani mimi huwa naangalia upepo unaendaje. Huwa naangalia Watanzania wanataka nini, au mashabiki zangu duniani kote wanahitaji nini, kipi ambacho naweza kuwapa kikawafurahisha wakakipenda wakasema ndio. Hawezi kupenda wote, lakini hata ambaye atakuwa hajakipenda lakini atakuwa amekisikia, kuna vitu atakuwa amekipokea. Mziki wangu hauna mipaka, so huwa unaweza nikasema unaweza usifundishe hapa lakini ukafundisha nje kwa hivyo vitu ambavyo vinatokea.
Wakati unatunga ulihisi kwa namna yoyote hofu kwamba natunga hili lakini kuna ambalo litanikuta mbele yangu?
Kiukweli kabisa, kwa sababu nilikuwa na me always nakuaga niko makini kwenye kile ambacho nakizungumza. Nasema kama kwenye nyimbo zangu zote huwa naangaliaga, je, hiki ni sawa, hiki si sawa, kama kuna makosa ni wapi. Naweza nikaa nimetumia sanaa, lakini naaminigi nikimuelekeza mtu kwa mtu ambaye anaelewa sanaa anakuwa anajua mimi nimezungumza kwa nia gani. Kama nilivyosema, mziki wangu hauna mipaka. Niliwaza hivyo, lakini nikasema no. Kwa wanaopenda haki, kwa watu ambao wanapenda kusikia vitu vya ukweli na wakavipokea kama challenge ya kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi, hakuna mtu atakichukia. Swala la kuhofia nilikuwa ni kweli, nilikuwa nafikiria wengine wanaweza katafsiri vingine kufuatana na mihemko ya hali ya saizi ambayo ilikuwepo. Nilikuwa nawaza hilo, lakini nikasema no, ni lazima tuongee kile ambacho inawezekana hapa likawa tatizo, wengine wakakitafsiri vingine, lakini huko kuna nchi zingine ambazo zinazungumza Kiswahili na wana matatizo kama ya design tofauti tofauti ambayo nimeyaimba mle, itawasaidia pia.
Wapo wanaoamini unatumika kisiasa kwa sababu tena ya upepo wenyewe ulivyo. Una imani hiyo ama kama huamini unadhani kwa nini waseme hivyo?
Mimi ni mwanamuziki, sio mwanasiasa. Cha kwanza watu wajue kwamba mimi ni mwanamuziki, sio mwanasiasa, na sijawahi kufikiria kuwa mwanasiasa. Napenda kiongozi ambaye ni kiongozi mzuri, napenda kiongozi bora, sio ili mradi kiongozi. So sijawahi kusimama upande wowote. Kampeni ziliisha, na siku ya mwisho ya kampeni nilimpost rais wangu Magufuli, nikasema kampeni zimeisha, tupige kazi.
Rais anakuita, utaitika wito bila shaka.
Yeah.
Nini unawaza sasa hivi ambapo umepokea wito wa rais?
Bado nafikiria na nimeupokea. Bado nafikiria nini cha kufanya, nini cha kuongea naye endapo nitapata hiyo nafasi ya kuzungumza naye. Nadhani itakuwa ni nafasi nzuri sasa ya kumwelekeza au ya kumwambia vile ambavyo labda Watanzania wanavyo, sisi tunaishi mtaani, wanataka kuona akifanya.